Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebaba. Aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki jimbo la Arusha, Dr. Philemon Lengas Mollel ameng'atuka bila kutoa sababu, huku msaidizi wake Dr. Philemon Olaisi Mollel maarufu kama Monaban akichaguliwa na wachungaji kwa kura za ndio kurithi nafasi yake. Askofu Monaban amechaguliwa wakati wa mkutano wa halmashauri kuu ya Dayosisi ya Arusha iliyoketi Engaruka wilayani Monduli mkoani Arusha kwa lengo la kupitisha jina la askofu atakayechukua nafasi ya mtangulizi wake.
Wanaomthibitisha na kumuunga mkono kwa mkuu wa diocese yetu, rafiki yetu Askofu Monaban Olaisi Mollel. Na nyoosha mikono, inamisha vichwa chini.
Wanaosema sio, maliza kwa mara ya tatu. Wanaosema ndio, mikono. Wanaosema sio.
Katika mkutano huo umethibitisha jina la Dr. Philemon Olaisi Mollel Monaban kuwa askofu mkuu wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki na mchungaji Jeremia Laizer kuwa askofu msaidizi, ambapo wanatarajiwa kusimikwa rasmi kuanza uongozi mara baada ya siku kuu za Pasaka kupita.
Tumeombaomba sana mpaka watu wanakosa nauli. Sasa imefika mwisho, na nasema ardhi isikie na mbingu isikie. Pokea kwa jina la Yesu. Kuna wakati mwingine nategewa sumu mara tatu, lakini Mungu akaniepusha. Wakati mwingine ajali, Mungu akaniepusha. Sasa nikawa namuomba Mungu sana kwa ajili ya kanisa, kwamba kanisa letu halina wafadhili, na kama tunao wako wachache na nao wamechoka. Jina la Bwana libarikiwe. Usipokuwa na uchumi, hata maneno yako hayasikilizwi. Kweli si kweli? Usipokuwa na fedha, hata kujenga kanisa ujengi, hata kuwahubiria watu kwa ujasiri huwezi. Maana watu watasema kama huyu Mungu anayemhubiri hana, yeye ataniambia nini? Halo? Wangapi wananisikia? Kwa hiyo mtu anapokuwa na uwezo, anapokuwa na nguvu kiuchumi, hata ukizungumza neno watu watakusikiliza. Na ndicho Mungu anataka kuwainua, ili mjenge makanisa, ili muwe na usafiri, ili muweze kwenda popote mnapotaka kupanda makanisa na kuhubiri habari njema. Ndugu zangu, habari hii tunayohubiri leo walihubiri watu 12 tu. Kwa watu 12. Na wote wamekufa kwa shida. Mmoja tu ndiye alikufa kanisani, Yohana, akihubiri upendo. Ndugu zangu, kesi nyingi za uchumi ziko malangoni. Katika mwanadamu yeyote kuna malango mawili. Kuna mlango wa kuingiza na kutoa. Sasa tatizo kubwa, kesi nyingi, vizuizi vingi viko malangoni. Shetani anasimama kuhakikisha kwamba mlango wa kupata mafanikio unafungwa, umefungwa. Wakati mwingine utasema labda nina laana. Hapana. Ni kujua siri, na hiyo siri Mungu amenipa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni siri ya ajabu kweli. Mimi nililala chini na tumbo nikatubu. Na nilipomaliza, mchungaji wangu ni shahidi. Kwenye account hatukuwa na shilingi. Nawaambia ukweli, shilingi. Lakini toka tulipoanza Kwenye account sasa tuna karibu milioni 5, 6, 7, 8. Yaani milango imeachia. Mungu aliniambia wakitii, tengenezeni parking ya kupaki magari. Na Mungu amesema analiinua hii kanisa. Mungu akamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitajenga nini? Kanisa ambalo malango ya kuzimu halitaliweza. Na nimesema kuna malango inayoingiza baraka. Mungu anakwenda kulijenga kanisa ndani yako ambalo malango ya kuzimu hayatayaweza. Shetani hataweza kufunga kwa sababu kutakuwa na ulinzi, kwa sababu kutakuwa na mkono wa Bwana. Mungu akikuinua, nani anaweza kuzuia tena? Bwana asifiwe sana. Hivi Mungu aliyeumba mbingu na nchi akiamua kumuinua Yeremia, nani atazuia? Akiamua kumuinua Faraja, nani atazuia? Na huyu Mungu ndio unazungumza habari zake. Na ninaomba kanisa la Keka tupinge umasikini mpaka mwisho. Kila unachofanya ni vita. Sijui umeona? Kila unachoweka mkono ni vita. Kifuga ng'ombe inakufa. Kifanya hii unanyang'anywa. Vita. Vita vinapiganwa malangoni. Hapo ingia. Na hii haitoki kwa maombi. Usimpe mtu akudanganya. Usione watu wanatembea wanaenda sijui na hali na udongo na mafuta. Maombi haitoi mafanikio, haileti mafanikio. Usimpe mtu akudanganya. Hata watu wanatembea, unafikiri wanatafuta nini? Waombewe wapate nini? Mafanikio. Hayo usimpe mtu akudanganya. Hata tukikuombea namna gani namna gani, hakuna. Lazima turudi kwenye agano. Agano. Na Mungu ameweka wazi. Kuna siri ya kushinda vita. Ushindi mkubwa uko kwenye kujua siri. Ukishajua siri, umekuwa mshindi na shetani anakuacha. Siri ya kushinda vita. Kanisa la washindi ni kanisa linalojua siri ya Mungu. Kanisa la Keka mna neema ya ajabu. Mungu amejifunua kuleta siri ya kujua siri ya Mungu. Tumeteseka sana na imefika mwisho sasa. Tumeombaomba sana mpaka watu wanakosa nauli. Sasa imefika mwisho. Na nasema ardhi isikie na mbingu isikie. Pokea kwa jina la Yesu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.